Sikiza, wewe sikiliza, unaongea na tajiri.
Milioni 10 mwalimu ipo hapo? Ipo.
Sikiliza, unaongea na tajiri. Wewe mwandishi, umesikia? Wewe mwandishi.
Ndio.
Wote tuna simu kubwa hapa. Kama Sunderland imeitwa mwaka 36, wote wachukua milioni moja, milioni moja moja. Chukueni Google. Chukueni simu.
Hiyo milioni moja ndio naenda kutoa.
Nyie mnadanganyana, chukua simu.
Mama sio hapo anachukua simu.
Chukua simu. Tony Spoga. Angoja kwanza, tunataka kukubaliana.
Shahidi,
Boga anachukua
Wewe
shahidi.
simu.
Hiyo milioni moja ndio naenda kuitoa, unayo hapo.
unakubaliana kwa Tanzania, umesikia? Tunakubaliana na wewe. Kuona huyu mnakubaliana.
Usinilazimishe sasa.
Atusubiri basi, subiri basi. Relax mzee wangu. Mzee mdogo wangu, Kisugu ajui. Queen Tanzania jeje mwaka 1920.
Unajua mwalimu yote yake.
Maskini ya Mungu ajui. Mtu wa kwanza kuja katika Tanganyika alikuwa ni Mjerumani. Mwingereza amekuja baada ya vita kwanza ya dunia. Hajaja mwaka 1920. Maskini ya Mungu ajui.
Haya bwana.
Huyu ndo darasa la 4, ukisikia menkwa ndo hizi. Yaani walimu tunapambana darasani ndo hizi. Maskini ya Mungu ajui.
Ticha, hebu yapangilie majina ya Simba yalivyobadilika na miaka yake.
Uliza sasa. Sikiza, Simba imeanza 36 inaitwa Queens. 36 1936. 47 inaitwa Eagles. Mwaka 1956 inaitwa Sunderland. Mwaka 1971 inaitwa Simba Sports Club. Kidume yote anabisha aje mbele. Sio yangu mimi. Kasome hizo historia. Sasa maskini ya Mungu ajui, maskini ya Mungu. Darasa yenyewe la 4D.
Yuko wapi?
Kakimbia, anataka mimi nikiwepo ni ataka.
Mwalimu, wanasema mmefia geto leo.
Hawaoni. Kwani unauliza
Sasa ukisema umefia geto, umekosea. Aliyefia geto ni nani?
si Yanga?
Ngoja tuulize kwa aliyefia geto ni nani?
Yanga.
Aliyefia geto manake ni mwanamke, si ndio? Mechi ya kwanza Simba anapigwa hapa. Amsasahau nyie.
Na nani?
Nusu fainali Simba ananyang'anywa ngao ya jamii hapa na hao watoto.
Kwa mikwaju penalty.
Leo tumejifunga wenyewe. Simba amefunga, niambia mfungaji wa Simba.
Na Yanga, na Yanga ya wanaume tulijifunga wenyewe mkasema mmeshinda.
Chukua milioni Baraka. Umeita watu waje kunipiga au unanioje?
Wewe zungumza.
So zungumza. She Mungu ana silaha na kisu unasema nizungumze. Kama unamuoji muoji.
Sawa.
Tunazungumza ukweli, toka mbele ya kamera uzungumze. Mfungaji wa Simba ni nani? Goli tunajifunga wenyewe. Mechi ya kwanza ya maamuzi Simba anakufa. Nyie mbona watu mnakaa kimya? Simba amefungaje? Mpira muda wote Simba anakaa nyuma hapa, mkoona nyie watu. Kuweni serious.
Mmeshenyentwa.
Mwalimu, Simba leo wanaondoka na ushindi, lakini Young Africans kwenye kombe la wanawake hamjawahi kupata alama tatu tangu ligi imeanza. Inaonekana kama vile kuwekeza kwenye ligi ya wanawake ni changamoto kwa klabu yenu.
Sasa unazungumza kupata alama tatu. Mwisho wa msimu tuulize ni nani ni bingwa. Kwa sababu huwezi kusema mechi moja. Hii inaitwa ligi.
Takuwa bingwa na
Kikombe ambacho kimeisha baraka, kimeisha ngao ya jamii. Waulize hao Simba ambao unaongoza wana nini?
tatu kama vile tumeanza ligi
Kaulize hao Simba Queens ambao unasema unaongoza ligi wana nini?
tuna pointi 9.
So pointi 9 una kitu gani? Watu wamechukua ngao ya jamii, Yanga amecheza fainali, Yanga na JKT Queens hapa.
Kombe tunayo nyumbani.
Simba nusu fainali.
Umechukua ngao.
Mwisho wa msimu hata hawa Simba unasema wewe, hawa Simba wenyewe hawezi hata kuchukua nafasi ya pili msimu.
Umechukua ngao. Ngao umechukua, ngao umechukua.
Kama ushika nafasi ya pili Baraka, gari yako mali yako.
Sasa hili gari
Fala wewe.
Gari lako. Wewe uongo gani?
Begi langu liko wapi?
Hili gari langu. Wewe wachukue. Wewe je, mnaongea na huyu kidogo ubongo kwa
Ni kwa sababu ya ubora wao na mimi nimekuwa very shocked, wanacheza mpira mbovu sana, yani hauenjoy ile burudani kutoka kwa mpinzani, na tuliwaelemea vibaya mno. Wana mchezaji mmoja mzuri anakaa mbele pale, mmemwona yeye yule mwenye bridge wanamwita Azizi, eh?
Mwenye bridge.
Yule mzuri na tunamfuatilia. Yes, yeah, kwa sababu timu anayocheza haiwezi kumpa thamani yoyote. Yule anastahili kuja Simba Sports Club aje akutane na mafundi wenzi. Mmemuona Precious namna ambavyo anawaka waka. Sasa huwezi amini kama huyu Precious alikuwa ile timu msimu uliopita, lakini nani alikuwa anamjua? Nani alikuwa anamzungumzia? Kwa sababu alikuwa gizani, anacheza na watu wengi wasiojua. Kwa hiyo tumemleta Precious huku, mmeona namna ambavyo anawaka, anageuza, anafinya, anapindua, anapiga mashuti. Kwa hata yule umesema anaitwa nani? Naye tunamwangalia kama ana ubora wa kutosha, tutamleta pale aje asimame na kina Shikangwa, tuone namna gani kijana yule anapata malisho mema ndani ya Simba Sports. Huo ndio ubaya ubwela.
Yaani kwamba semaji kuchukua wachezaji upande ule imekuwa
Alafu Ya mwisho ili zuri acha nilijibu. Alafu wasingeweza kutufunga. Hii lazima ndugu zangu waandishi mlielewe. Wasingeweza kutufunga Yanga Princess kwa sababu wachezaji waliosajili ni wachezaji ambao sisi tuliwaacha. Sasa uweze kuwa na mchezaji second hand alafu utegemee upate ushindi mbele ya Simba Sports Club. Yaani sitaki kutaja majina, lakini wana wachezaji kama watatu hivi ama wanne ambao sisi tuliwaondoa kwamba kiwango chako mama hakitoshi tena kuendelea kuitumikia Simba Queens. Nenda kaangalie maisha. Wao ndio wamewachukua na mmoja ndio nahodha wao. Sasa inawezekanaje? Yaani inawezekana, sijui mnapata concept eh? Mtachambua vizuri hiyo kesho eh? Yaani wachezaji ambao sisi tumewaacha hatukuona kama wanaweza kuisaidia Simba Sports Club, wao wakawachukua. Maana yake ni kwamba wamechukua second raw material. Haiwezekani wakatufunga, haiwezekani wakapata hata sare mbele ya Simba yetu, tumewafanya vibaya. Mechi ya 4 Yanga Princess hawajashinda, haleluya. Hawajui nini maana ya ushindi, na wasipojiangalia wasishinde hata mchezo mmoja. Mwaka huu ni ubaya ubwela. Malengo ni ubingwa baba. Simba Queens waga tunaga malengo mbadala, ni Simba Queens. Naambiwa muda umeisha, ambaye hajafika tukutane nje.
Fanya vitu vizuri sana kwenye mpira wetu.
Haji Manara.
Naam, Haji Manara amefanya vizuri sana kwenye tasnia yake ya habari. Ameitoa Simba sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Ameiongelea Simba kwa mambo mazuri, na binadamu huwa anaishi kwenye engo tofauti tofauti. Inawezekana mimi na wewe 500,000, kuna baadhi mimi nikakuona ni mtu mwema, wengine wakaja na jicho la kukuona we mbaya. Kwa hiyo mimi Haji Manara kwangu ni mtu mmoja mzuri na anasimamia, kwanza ana nidhamu kwenye ile taasisi ambayo yeye anajua hapa ugali upo. Anaongea katika engo ambayo kwake yeye anahisi kabisa kwamba ninaitendea haki taasisi ambayo mimi imenifanya mimi niweze kupata chochote kitu. Nimeona hayo maisha alikuwa anaishi Simba Sports Club toka anaingia, mimi namshuhudia brother wangu, anko wangu anatoka Simba anakwenda Dar es Salaam Young Africans, anaenda kuishi Yanga kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nikisema nimuongelee Manara tutakesha. Ila kwa swali niuliza, Haji Manara kwangu mimi ni kama role model kwenye mpira wetu. Ameuamsha mpira wetu kwenda kwenye sehemu hata mtu ambaye alikuwa hafuatilii mpira alikuwa kwanza anamwangalia Haji Manara anasema nini, Haji Manara anaongea kitu gani, na anachokiongea kweli kinakuja kutokea. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Haji Manara namrespect sana. Ni anko wangu ambaye najua amesimama katika engo ambayo ina maslahi kwake na hali kadhalika kwenye mpira wetu wa taifa.
Watu wanasema Haji Manara ana shida ya nidhamu. Watu wazima, kuna tatizo kwenye eneo la nidhamu. Nini useme, nini usiseme, na kwa wakati gani useme, na kwa nini usiseme sasa hivi, na kwa nini useme baadaye. Hapo ndipo watu wengi waga wanahoji kwamba kuna shida hiyo ya kujua hivyo vitu vya kuzungumza. Kuna changamoto kadhaa, matukio kadhaa ambayo yaliwahi kuzungumzwa na yeye.